Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 11 mwaka 2021. Karibu sana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, wasaa pekee kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele mapema kabisa. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kutuchagua, lakini asante pia wewe ambaye unaandika maoni yako kwenye comment hapo chini, na nimekuona Ozil Junior Ado, nimekuona pia Stanford Chamgeni, lakini pia mtu mwingine ambaye alituandikia ni Rashid Samuel, pia nimekuona James Maiga, Titus Kihombo, nimekuona pia kwa maoni yako, asante kwa maoni yako. Waziri Waziri naye ni miongoni mwa watu ambao umetuandikia. Edward Mizambwa, asante kwa kutuandikia. Jada Wambura, asante pia kwa kutuandikia. Hawa ni baadhi ya watu ambao wametuandikia pamoja na Kasim Madolo, asante kwa ujumbe wako. Lakini pia nimekuona Munako Pauline, asante kwa maoni yako. Hao ni wachache kati ya wengi ambao wametuandikia maoni yao kwenye comment hapo chini, lakini wewe pia unaweza moja kwa moja. Tuanze urukuzi Jumatatu ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti ya Habari Leo ni Samia azitaka fursa za biashara Komoro. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Madaktari wazawa JKCI wafanya makubwa tena, habari inaandikwa katika ukurasa wa 2 kwa urefu zaidi. Lakini pia gazeti ya Habari Leo limeandika Ndumbaro anusa ujangili mpya hifadhini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Msekwa Mrema wafunguka kuanguka vyama vya ukombozi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. CCM yampongeza Samia Dr. Mwinyi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Watoto wa Ibilisi 117 Magobore 11 mbaroni Tanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti ya Habari Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Dr. Mwinyi aonesha dira uchumi mpya, wananchi wapongeza ujumuishaji makundi, wataka mikakati kufufua uchumi isimamiwe, waahidi kufanyia kazi maelekezo aliyatoa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika maonesho ujasiriamali jukwaa la kukuza biashara, habari ni katika ukurasa wa 10. Othman, serikali inajenga mifumo ya utawala, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar yajivunia madaktari bingwa kutoka China, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wanahabari wahimizwa kuelimisha chanjo ya uviko 19, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika CCM yampongeza Dr. Mwinyi, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Pata nakala yako niweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni CCM wapanguana kimya kimya, yaweka kando baadhi ya makatibu wa mikoa wilaya, utafunaji fedha za uchaguzi, kupangwa safu mpya vyatajwa. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika bandari kupaisha bei minada ya korosho, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mwalimu wa chekechea anawindwa na shule ya 40, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi pia limeandika vigogo CUF watimuliwa, wengine wapewa onyo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Aliyefanya mtihani akiwa gerezani aongoza ufaulu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Mabadiliko ya sera nchini yalivyoboresha sekta ya kilimo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22 na ukurasa wa 23 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni utekaji watu Lindi ulivyozua taharuki, polisi, viongozi wa vijiji, ndugu waliotekwa wathibitisha vitendo hivyo vinavyofanyika. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika wabunge, serikali ipunguze ndege za kukodi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Bunge labainisha mambo 10 ya kukuza sekta ya kilimo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Nipashe limeandika mwanafunzi ahukumiwa miezi 6 kifungo cha nje kulipa fine kwa wizi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Mbappe PSG bado haijawa bora kwa sasa, habari katika ukurasa wa 21. Michezo, NBC Marathon za kusanya milioni 200, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti la Mwangaza, uchumi wetu maendeleo yetu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajira mpya baharini, ukanda wa pwani ya Zanzibar kuvuna mabilioni ya uwekezaji, una uwezo wa kuondoa hewa ukaa mara 4 kuliko misitu. Viwanda wazalishaji hewa ukaa duniani wa uhitaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Korona yafyeka 18% ya ajira. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Mwinyi akonga nyoyo Zanzibar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwangaza. Mwangaza limeandika magonjwa yasiyoambukiza yaendelea kuua. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwangaza limeandika hatua kabla ya kuomba au kutoa talaka kisheria. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwangaza. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi gazeti la Mwangaza lilivyoandika Jumatatu ya leo. Tukiachana na gazeti Mwangaza, ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kamati kuu ya mpongeza Dr. Mwinyi kwa mafanikio, yaridhishwa na hatua yake ya kulinda tunu za taifa ikiwemo amani, umoja, mshikamano. Pia yampongeza Rais Samia kwa kazi nzuri ujenzi wa taifa kiuchumi, kijamii, kisiasa. Yamteua Emmanuel Shangai kuwa mgombea wake wa ubunge jimbo la Ngorongoro. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Wadau waikubali kasi yake. Ahmad Rashid achambua akisema Wazanzibari sasa wanazungumza lugha moja, asema kwa umoja uliopo makubwa yatarajiwe, huku akisisitiza kumaliza chuki za uchaguzi. Wasomi waeleza matumaini yao makubwa, wasema amedhihirisha uwezo wa uongozi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Fedha za IMF moto, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini gazeti Uhuru limeandika changamoto ya miaka 60 ya maji Mafia yapatiwa ufumbuzi. Habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika mzee wa Kimiti ataka vijana kufuata shabaha ya Nyerere. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mtandao wa wapora ardhi wa haha kujinasua, siku 90 walizopewa zinazidi kuyoyoma, wajipanga kuvuruga ushahidi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Samia achochea kasi ya ufanisi bandari. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sasa kwa zidi kunoga, yaelekea kukusanya trilioni 1 kwa mwaka, ni baada ya vitendea kazi vya bilioni 210 kuzinduliwa. Serikali yaidhinisha bilioni 290 kufanya maboresho zaidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika BOT mtegoni. Kwa nini? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kipaumbele chanjo Uviko 19, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo Jumatatu. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti, katakiwa ya michezo na burudani lenyewe limeandika kocha la mipasi Pablo atatoboa, ana dakika 60 apewe mchongo mzima. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika sita Yanga ngoma nzito, yumo Saido Nchimbi, Nabi wakomalia, Mayele awa surprise mashabiki kanisani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba yazidiwa ujanja kwa nini? Gazeti hili la Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi, ila mtu ashinde mechi zake. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shishimbi Tambwe waongeza utamu, utamu gani na kwa nini? Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kufuzu World Cup ni Alhamisi, Tanzania versus DR Congo saa 10 kamili jioni huko Mkapa. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti Championi Jumatatu ya leo. Championi lenyewe limeandika kocha mpya Simba kufuru tupu, Akabidhiwa faili la Yanga, wampa mkataba wa milioni, Ibenge ashtuka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Nabi avunja kikosi cha kwanza Yanga, Yanga huyu Diarra ataondoka kwetu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika shilingi bilioni 1.5 zaipa ubingwa Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika kutoka Kigoma, mashujaa watetea mashabiki wao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeweka ratiba hapa Ugiriki versus Hispania Novemba 11, lakini pia England versus Albania Novemba 12 mwaka huu. Pata nakala yako ya gazeti Champion Jumatatu ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment, lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.